Bongo Trendy TV.
Lakini tumemuona Ruka kakaposti kwenye page yake kuwa yuko single, unajua kwenye ile ngoma ya Harmonize.
Sasa si tupo masuala ya Manara unamtaja huyo wa nini? Hapa tupo na Manara na mkewe Ruby, wapo wanatulia, wana enjoy, wanalea mtoto. Ndio ndani tuingie tujue kuna nini cha ziada. Ngoja niingie, alafu nikitoka nakuja kwa
Jamani, kiukweli katika siku ambayo watu wanazidi kupendeza na kunakshi leo kwenye 40 ya mtoto wa Manara. Tuanze na Shamsa ama tuanze?
Na Shamsa sasa ngoja mimi nikae kwa
Anti rudi hapa. Anti sogea hivi kwa sogea tu hapa.
Wewe hapa hapa.
Anti rudi hapa.
Ni swali moja moja tu wewe.
Tunaanza huko afu tunafuata huko.
Tunaulizwa nini?
Kwanza mmependeza.
Asante.
Nywele imekosti kiasi gani?
15,000.
15,000.
wewe usijui sirasi.
Sio mtu wa kuongeza ongeza shilingi sifuri sifuri baby.
Hamna kitu kama hicho.
Okay. Sawa. We ni mama na una mtoto wa kiume. Kutokana na hiki ambacho kinaenda kutokea au kimetokea siku hii ya leo, una lipi la kuzungumza kama mama?
Ni jambo la heri, jambo zuri, jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu kwa sisi ya dini yetu ya Kiislamu, so jambo zuri.
Sawa, first time sasa dada yetu Shamsa alipojifungua mtoto wa kiume, ni kitu gani ambacho alikifeel kwenye moyo wake?
Najisikia faraja kwa sababu ndo nilichokuwa nakiomba nipate mtoto wangu wa kwanza wa kiume. So kwangu ilikuwa ni baraka tosha.
Okay. Na sasa hivi unatamani mtoto wa kike ama bado hujaanza kutamani?
Jamani, naacha sijui hata nenda kwa yoyote atakayenijalia Mwenyezi Mungu, mimi kwangu ni sawa.
Okay.
Moja kati ya jambo ambalo Tanzania linajivunia sana ni wewe dada yetu Shamsa Ford, hususan katika yale masuala ya mahusiano. Kuna watu wanajifunza kupitia wewe kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye umetoka na mtu kwenye mahusiano, sasa hivi mnaishi kindugu kabisa, yani umeona, na mnasapotiana kwenye kazi. Kitu gani ambacho wewe na mpenzi wako wa zamani maybe kwa sasa hivi hamwezi mkasapotiana labda kwenye
Sikuwa karibu vile kwa sababu sitaki kumfanya nilokuwa naye apate wivu. Ya ile hatuwezi kupigana simu mara kwa mara hivyo, inabaki tu ile ushikaji na undugu kwa mbali.
hivi? Ile Shamsa, ushawahi kuhusika kwa moja kati ya wasanii wa kuinua wasanii wengine kwa kutafuta kiki ya mahusiano?
Sijawahi.
Yale alikuwa anasema mitandaoni, kwa sababu kuna kipindi ukisema kweli kwa tunasikia mabradha Mlilo yale, umeona, kwako ikawa hatuelewi, kwa Mlilo ikawa hatuelewi.
Kwamba Amriwa mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana ya.
Okay, ni mshikaji wako. Kuna kipindi uliposti kwenye page yako ukaandika maneno mengi sana, ulikuwa waraka mrefu sana. Ukawa unasema we kaka nitapeli, rudisha pesa zangu mimi sina.
Nilikuwa nampeleka mjini apate followers. Unajua nyie nilikuwa namsaidia rafiki yangu apate followers.
Ndio maana kuna maswali.
Maana Tanzania wapenda umbea. Lakini hatudaiani chochote.
Kwa ile kauli ya Juma Lokole kusema wewe na yeye mna date mnaishi nyumba moja haina ukweli ndani yake.
Haina ukweli, si date naye, ni mshikaji wangu, rafiki yangu, lakini kama ikitokea si mwanaume mzuri bwana.
Mimi mwenyewe na
Bongo Trendy TV.